Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Haya, msikilizaji, tumeambiwa tuombe lolote tutapewa. Omba lolote utakalo, Bwana ataonesha njia. Omba chochote utakacho utapewa. Karibu sana ndugu yangu Bwana Oscar.
Asante. Asante.
Tumeusikia omba.
Naam. Naam.
Kwa nini omba?
Omba, unajua kama sio mwizi ni lazima uombe. Omba ni neno dogo lakini linaweza likazalisha vitu vingi sana. Ilikuwa siku moja nimekaa ndani, nimetulia, nikashangaa nafsi inazungumza omba, omba, omba. Nikaja kufikiria omba iko wapi? Nikatazama kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa. Hapo ndipo nikapata mafunuo ya wimbo huu kwamba omba, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naam.
Kwa hiyo lilitokana baada ya kukaa ukatafakari ndio ukapata hilo omba na ukaja kuomba.
Yes, nilikuwa nimekaa nikashangaa tu ni nafsi inazungumza omba, omba. Sasa wakati huo nimekaa ndani nikaanza kuimba. Wimbo ulikuja moja kwa moja. Sasa nikiwa naimba wimbo huu, kuna majirani walikuwa wamekaa kwa nje. Nikaanza kusikia wanasema, mtumishi wa Mungu, mbona huo wimbo ni mzuri sana? Hebu huo wimbo ufanyie kazi bana, ni mzuri.
Yaani kabla hujaingia studio kurekodi, watu wakapenda kile unachokiimba.
Naam. Naam. Nakumbuka alikuwa ni mama fulani alikuwa anafua nje. Akaniambia, huo wimbo unanigusa sana jamani, mbona wimbo ni mzuri. Kabidi sasa nimechukua kama miezi 3 hivi kuja kukamilisha hivi. Naam. Baadaye nimeurekodi kwa mara ya kwanza. Nakumbuka nimeenda kwenye mkutano Mwanza, tukakutana na Christopher Mwangira. Akaniambia wimbo huo mtumishi wa Mungu ni mzuri sana. Basi baada ya mkutano tukatafutana, tukazungumza, ikabidi tukapanga tufanyeje ili wimbo huu turekebishe ukae vizuri zaidi. Na nakumbuka akaniambia Christopher Mwangira twende Dar es Salaam tukaurekodi wimbo huu kwa upya kabisa turudie. Ikabidi tukatoa na video moja kwa moja. Naam.
Kwa hiyo huu wimbo tunaosikia upo kwenye video moja kwa moja.
Naam, uko kwenye video na upo YouTube hapo. Ukiingia kwenye YouTube na upata.
Ya, tumeanza katikati kwa wimbo, lakini tulitaka tujue wewe ni nani, mwenyeji wa wapi, safari yako ya mziki ama ya injili kupitia nyimbo ilianzaje?
Mimi ni mwenyeji ni mzaliwa wa Kigoma.
Ah, mwene wachu.
Naam, wa kwetu, wa kwenu.
Haya.
Lakini kwa sababu ya maisha ni kwa sasa hivi nyumbani ni Mwanza. Tumehamia Mwanza mwaka 2010, ila pia baada ya hapo kwa sababu pia ya utafutaji na kihuduma zaidi, kwa sasa ni naishi Dodoma.
Dodoma.
Niko hapo Dodoma, ndio imekuwa kama kitovu hivi. Kila ninapoenda sehemu natokea Dodoma. Naam, kwa kifupi ni hivyo, lakini safari yangu ya muziki imeanza mwaka 2017. Nimeanzia jiji la Mwanza. Nimeanzia hapo Dodoma, nimefika mwaka 2019. Naam.
2019 ndio umefika Dodoma.
Naam.
Hiyo Mwanza, nataka tuone hapa katikati kuna mtu naye anatamani kuwa mwimbaji mzuri. Ukimwambia 2017, ukimwambia umeanza Mwanza, anachukulia kawaida, naye anaweza akaanza leo, kesho mambo yakawa mazuri.
Naam.
Vizingiti vipi ambavyo naamini kwamba vilikufanya usimame ambavyo ulikutana navyo?
Kilichonifanya nisimame, cha kwanza naweza nikasema cha kwanza ninayemtumikia ninamjua.
Namjua.
Kwa hiyo changamoto haziwezi zikakosa, visiki haviwezi vikakosa, ila naweza nikasema nimeendelea kusimama kwa sababu Kwa sababu ninajua ninapoenda.
Mm.
Naam.
Mhm. Unajua unapoenda.
Ninajua ninapoenda, naam.
Mwanzoni unakuja na wazo la kuwa mwimbaji. Jamii ilikuwa inakupokeaje wakati unaanza?
I see.
Wamecheka kidogo hapo.
Yaani iko hivi, kwanza mpaka kuwa mwimbaji hivi, yani namna ilivyokuwa kwanza ni naweza nikasema ni maisha kwanza yalinichanganya.
Mm. Mm.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa ndani pale Mwanza, nimetulia.
Mm.
Sasa maisha mahali ambapo nimetokea ni kijijini, maisha ni magumu sana.
Mm.
Sasa siku hiyo nilikuwa naangalia wimbo wa mwimbaji fulani hivi, nimetulia ndani naangalia TV. Wakati ule ilikuwa mwaka 2017, nikajikuta ninalia.
Mm.
Sasa nikitazama mazingira niliyotoka ni magumu sana, na mahali nilipo ni pagumu sana.
Mm.
Nikasema nakuaje? Nikajikuta natoa wimbo mmoja hivi nalia. Basi safari yangu ya mziki ikawa imeanzia hapo. Sasa tena wakati nimetulia na nalia huku na yani nalia kwa njia ya kuimba.
Mm.
Wakati naimba wimbo huo kuna jirani alikuwa ametulia chumbani, kumbe na yeye ananisikiliza. Unajua mjini nyumba za upangaji unakuta pale pale juu, kwa mfano hakuna singboard, ukiwa unazungumza huku na jirani anakusikiliza.
Mm. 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 Jirani anasikia story
Naam, sasa tumeshazoea. Akasema Oscar, nikamwambia naam. Akasema oh, wimbo bora ni mzuri kama hivi hivi waomba.
Mm. Waomba ya. Mm.
Sasa wakati natoka nje nakuta tena naosha vyombo, anaimba huo wimbo, tazama dunia hii nayo imekuwa majanga majanga kwangu kwa sababu zifuatazo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo nikaenda sijawahi hata kufika studio, sijawahi kushika mic toka nimezaliwa, na wala sina hata ndoto ya kuwa mwimbaji.
Mm.
Basi nikaenda hivyo hivyo na ungaunga, imekuja kuchukua mwaka mmoja kurekodi wimbo huo wa kwanza.
Mm.
Nilikutana na kijana mmoja ambaye ni wa Kiislamu. Yeye alikuwa ni anapenda sana mambo ya nyimbo za kidunia, Bongo Flava.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku hiyo nikaenda naye studio, ndo ikawa ni mara yangu ya kwanza kuijua studio ni ya namna gani. Nilivyofika hapo na wala sikurekodi, ila nilimwambia producer, mimi natamani niwe mwimbaji, nina kawimbo fulani.
Mm.
Nikaimba, akanisikiliza, lakini siku hiyo sikurekodi. Nikaja siku nyingine, wimbo huo umechukua mwaka mmoja.
Mm.
Sasa wakati naanza kuimba, nilivyoanzia kanisani, nimeanzia kwenye mkesha kanisa moja la FPCT pale Mwanza.
Mm. Mm.
Kwenye mkesha sasa, nilivyoimba siku hiyo, nilikuwa najiona nimekuwa sasa bonge la mwimbaji.
Mm.
Nasema kumbe na mimi sasa najiona
Na nimeanza kusimama jukwani.
naona kwamba nimekuwa kama waimbaji akina Boni Mwaitege sasa.
Mm. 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 Mm.
Alafu najiona ni mtumishi wa Mungu mkubwa.
Upako umekushukia.
Naam. Nilivyoingia kwenye mkesha nikaimba wimbo huo, nikapewa nafasi, nikashangaa watu naimba wananitunza vihela.
Ukasema kwa muziki panalipa eh?
Sasa, ni mara yangu ya kwanza.
Mm.
Nakumbuka tumetoka kwenye mkesha, nilivyoenda nyumbani na tu naangalia juu.
Mm.
Na tafakari sasa I see.
Sema ndo Mungu ameanza kutenda. Ulipata kama shilingi ngapi siku hiyo?
Kweli nilipata 1000.
Naam.
Nilipata 1000.
Mm.
Alafu sasa nilikuwa naogopa maiki.
Mm.
Nilikuwa naogopa maiki, kwa hiyo safari yangu ya muziki imeanza kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo.
Naam.
Sapoti nyumbani ilikuwaje? Najua bi mkubwa aga hanaga shida, kina mama aga hana shida, baba mpaka akuelewe kwamba mimi safari yangu leo imeanzia huku. Ilikuwaje mapokezi hapo nyumbani?
Yaani kwa upande wa nyumbani ilikuwa sio ajabu kwa sababu mi mazingira niliyokulia ni mazingira ya kanisani.
Mm. Mm. Aha, ya kitumishi ya. Mm, mm.
Mhm. Toka nimezaliwa nimekulia mazingira ya kitumishi.
Mm.
Na nilikuwa naimba kwaya pia nikiwa mdogo.
Mhm.
Naam.
Kwa alijua kwamba kipaji ndo kinaanza kuonekana.
Ila sasa hizo kwaya unajua vijijini unakuta mstari wa mbele wa mama afu wa baba mko nyuma mnaimba ile sauti ya nne bezi.
Mm. Eh, mko nyuma. Mm.
Sijawahi hata kuwa soloist hata siku moja.
Mm, mm. Leo hiyo unasimama peke yako.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Ya.